Michezo ni miongoni mwa sekta muhimu ambayo binadamu hutumia kwa ajili ya kujiweka sawa kimwili na kiakili. Kwa sasa michezo ni ajira na inayoweka watu pamoja na kujipa furaha, kwa wakati mwingine hutumika kuwa ni sehemu ya upatanishi wa migogoro na kudumisha amani. Kuna michezo 44 iliyosajiliwa visiwani Zanzibar na mrajisi wa vyama vya michezo Zanzibar, ikiwemo mpira wa miguu, nage, riadha, kabadi, mpira wa wavu, pete, drafti na kadhalika. Leo tunatazama ushirikishwaji ama ushiriki wa wanawake katika nyanja za kimichezo visiwani Zanzibar. Msimulizi wako ni mimi Namala Suleiman. Kwa mujibu wa tathmini ya haraka iliyofanywa na GIZ ambayo ni taasisi ya ushirikiano wa kimaendeleo ya Ujerumani, imeonyesha michezo na hali ya kijinsia iliyofanyika Unguja na Pemba Julai 2023. Imesema serikali ya Zanzibar imezingatia michezo kama sekta muhimu ya maendeleo nchini. Utekelezaji wa sera ya michezo ya mwaka 2018 ni miongoni mwa hatua za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuleta mabadiliko kwenye sekta ya michezo kwa nia ya kushiriki mashindano ya kitaifa na kimataifa ili kuchangia maendeleo yake. Serikali imeendelea kuweka mikakati ya kushughulikia tofauti za kijinsia na kukuza utofauti na kutoa fursa sawa kwa watu wote katika muktadha wa michezo. Hii imesisitizwa zaidi katika kauli mbiu ya Sports for All, yaani michezo kwa wote, iliyoainishwa katika sera ya michezo ili kuhakikisha kila mtu ana haki na nafasi ya kushirikishwa kwenye michezo. Hakuna takwimu halisi inayoonyesha idadi ya wachezaji wanawake kwa michezo yote iliyosajiliwa 44 visiwani Zanzibar. Makadirio ya mchezo pendwa mpira wa miguu ni timu 10 pekee zimesajiliwa na zipo ligi kuu kwa kila timu ikiwa na makadirio ya wachezaji 25, huku timu 8 za mpira wa kikapu ambapo makadirio wachezaji 20, mpira wa pete timu 22 na wavu 22, huku timu 44 za mchezo wa nage. Hii ni kwa mujibu wa taarifa fupi ya ofisi ya mrajis. Kupitia Baraza la Michezo Zanzibar imetoa maelekezo kwa vyama vya michezo kutoa fursa sawa na kuwapa nafasi wanawake kwenye nyanja za uongozi. Tunaangazia ushirikishwaji wa wanawake katika michezo visiwani Zanzibar. Safari yangu imeanza kwa kumtembelea mchezaji Awena Isa Juma ambaye ni mchezaji wa mchezo wa kabadi hapa visiwani Zanzibar. Anatuambia ni kipi kilimshawishi yeye kama mwanamke kuingia kwenye michezo.
Nimeanza mchezo huu na kama miaka 2 kwenda 3. Mwanzo nilianzia na kucheza netball. Nikapata fursa hii, nikaambiwa kuna mchezo unaitwa kabaddi, nikaenda nikajaribu, nikaupenda zaidi kuliko kwenye netball nilipotoka.
Kwa hiyo wengi wanachukulia kwamba labda ni uhuni au labda pengine wanahisi kwamba labda mtoto yule pengine kashinda, labda hasikilizi maneno ya wazazi, ila mimi mwenyewe tumekubaliana basi.
Je, kuna changamoto gani wanazopitia kama wanawake katika ushirikishwaji na ushiriki wao wa kimichezo kiujumla?
Usawa wa kushirikisha upande wa wanaume na wanawake, tunaomba kuwa kuna sapoti na upande wa wanawake, kwa sababu upande wa wanawake katika udhamini hakuna, upo upande wa wanaume tu, lakini naona kama wadhamini wanaogopa kudhamini kwenye upande wa kike.
Kwenye changamoto pale unapopita changamoto unatakiwa uzimudu hizo changamoto. Zinapata injury nini, mtu anakatisha tamaa, lakini zote hizo unazifanyaje? Unaziepukana nazo, unafuata kila ambacho umefanyaje, unatakiwa ukifanye kibaki uko sahihi.
Pamoja na changamoto wanazopitia, lakini mafanikio ni sehemu ya vitu wanavyojivunia wanamichezo hao.
Mafanikio makubwa niliyopata hususan kwa upande wetu wa Zanzibar ni kupata ajira.
Hilo ndo fanikio langu kubwa ambalo nimelipata, kwa sababu ukitizama kama sisi Wazanzibari hatuna sehemu unapoenda kucheza ukawa unalipwa labda ile pesa ndefu ya kwa kutoke hapa uende huko, ila ukisha kupata ajira ni mafanikio makubwa sana kwa wachezaji kuyapata ndani ya maisha yake.
Faida ya kwanza, umenijenga kimazoezi, yani nimekuwa ni mwanamke ambaye niko sharp katika pirika zangu kutokana na nilikuwa mtu wa mazoezi. Hilo la kwanza. La pili, nimejifunza kuishi na jamii. Kama mnavyojua jamii zetu ziko yani aina ya watu tofauti tofauti. Hilo jingine. Na la tatu pia, safari yangu ya basketball imenipelekea kupata kusafiri kwenda sehemu mbalimbali ikiwemo Ulaya na mikoani pia. Na pia katika safari yangu ya basketball nilikuwa kiongozi wakati nacheza. Kwa hiyo pia imenifunza kujua jinsi gani ya kuwa kiongozi na kuendesha mambo kiuongozi katika pirika zangu.
Wadau wa michezo nao wana maoni gani katika kuwapa nafasi sawa wanawake michezoni? Hapa Nasra Juma ambaye aliwahi kuwa kocha wa kwanza mwanamke visiwani Zanzibar. Haya ni maoni yake.
Future zinakuja, kuna academy mbalimbali za michezo ziwepo. Academy sio zile za watoto hapa kuna academy sasa hivi Zanzibar mimi naziona ina mtoto mwanamke hata mmoja. Ni challenge. Kuna academy tayari Zanzibar ziko hapa za watoto wanaume wanacheza, fursa wanapata wanaume watupu. Wale wanaosimamia academy wana balance, hawahisi kama na mtoto wa kike anatakiwa kucheza. Kwa nini hawafanyi jitihada za makusudi kwenye watoto 100 wanaume wakawa na 20 wanawake? So wangekuwa wamewanyanyua. Kwa hiyo ni challenge. Kwa hiyo ni sisi wenyewe bado jamii haikubali, haioni umuhimu, haijaona kama na yule ana fursa. Tunao limit watoto wetu wa kike. Ni vitu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi, sio na mtu mmoja. Hivi ni vitu muhimu sana na vifanyiwe kazi mpaka na hiyo wizara ambayo inahusika na michezo.
Dini inazungumzieje suala la ushirikishwaji na ushiriki wa michezo kwa wanawake?
Ukiangalia kwa upande wa wanawake pia nao wanayo fursa hii katika dini ya Uislamu. Kwa mfano Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad na Abu Daud, anatusimulia kwamba annaha kanat ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa pamoja na Mtume sallam fi safarin, katika safari, akasema fasabaktuhu fasabaktuhu, alishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupiga mbio. Kwa hiyo mara ya kwanza alimshinda, yani Bibi Aisha alishinda kwenye zoezi lile la kwenda mbio. Kwa hiyo fasabaktuhu ala rijli, nikamtangulia kwa miguu yangu. Falamma hamiltu lahm, sasa ilipotokezea mara nyingine sasa tukashindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa amenenepa kidogo mara hiyo. Akasema sabaktuhu fasabakani, nilishindana naye kwa mbio lakini akanishinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallam akasema hadhihi bitilka sabqa, hii na kulipa ile ambayo ulionishinda. Kwa hiyo hadithi hii ni sahihi, inaonyesha kwamba wanawake wanayo fursa ya kushiriki katika michezo, lakini iwe ni kwa taratibu na kwa heshima na staha, isiwe kwa kuvunja heshima au taratibu za dini ya Kiislamu.
Biblia hususan Agano Jipya haliweki tofauti kati ya mtu mume na mtu mke. Mtume Paulo alipokuwa anawaandikia Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 8 anasema maneno haya, anasema ya kwamba wala, sura ya 3 mstari wa 28, wala hakuna tena Myahudi au Myunani, mtumwa au mtu huru, mwanaume wala mwanamke, maana nyote mmekuwa wamoja ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo unaona Biblia inawatreat wanaume na wanawake equally, wako wote sawa sawa. Kwa hiyo kama michezo itakuwa dhambi, itakuwa dhambi sio tu kwa wanawake. Kama ni dhambi basi itakuwa dhambi kwa wanaume na kwa wanawake. Na sidhani ya kwamba michezo ni dhambi, kwa sababu michezo ukiangalia yenyewe, jambo la kwanza inaburudisha. Unaona, Inaburudisha, watu wanakwenda kwenye michezo, wanapoteza mawazo, wanaangalia michezo. Lakini yule mchezaji mwenyewe anapocheza michezo ile inampa afya. Unaona, inampa afya. Sasa afya Haihitajiki tu kwa wanawake au wanaume peke yao, inahitajika kwa wanaume na kwa wanawake.
Wadau wa taasisi za maendeleo nchini wakiongozwa na taasisi ya kimaendeleo ya Ujerumani GIZ na Center for Youth Dialogue CYD, kituo cha majadiliano ya vijana, chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA, pamoja na chama cha wanasheria wanawake Zanzibar ZAFILA, wanaelezea majukumu na namna wanavyofanya kazi katika kukuza uelewa na miongozo ya kujenga ushirikishwaji wa wanawake katika michezo.
Mradi umelenga kufanya vitu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba tunatumia michezo kwa ajili ya kutengeneza usawa wa kijinsia kwenye jamii, kufungua wigo mpana kwa ajili ya watoto wa kike kushiriki kwenye michezo. Na katika kutekeleza hili tunafanya vitu vichache. Cha kwanza ikiwa ni masuala ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira salama ya watoto wa kike kushiriki kwenye michezo, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa viwanja vya michezo. Viwanja hivi tunavijenga vikizingatia mahitaji maalum hasa kwa watoto wa kike na makundi ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunatengeneza viwanja ambavyo vinakuwa zaidi vya michezo ya mikono ambayo ni netball, volleyball na basketball, lakini pia tennis. Na tunachagua hizi michezo kwa sababu tulifanya tafiti tukaona ni michezo ambayo watoto wa kike wanashiriki zaidi kwa mazingira ya Zanzibar kuliko michezo mingine. Kwa hiyo tunajenga viwanja ambavyo vinakuwa ni 3 au 4 in 1, na tunatengeneza wash facilities, sehemu ya kwenda kubadilishia nguo, sehemu za kupata huduma za kiafya, ambapo itakuwa kuna sehemu ya watoto wa kike, kuna sehemu ya watoto wa kiume. Na tumejaribu kuona miongoni mwa changamoto zilikuwa mazingira, mtoto wa kike akifika wapi anabadilisha nguo. Hawezi kubadilisha mbele ya wavulana wamekaa wamezunguka lile eneo, kwa anahitaji faragha zaidi kwa ajili ya kubadilisha. Kwa hilo tumeweza kuzingatia kwenye viwanja ambavyo tunajenga. Kitu kingine, kwa viwanja tunajenga viko 7 kwa hapa Zanzibar, 4 viko Unguja na 3 viko Pemba. Na kingine ambacho tunakifanya, tunasaidiana na serikali kuweza kupata kwanza mpango mkakati wa kusaidia kukuza michezo kwa makundi haya, hasa watoto wa kike pamoja na makundi ya watu wenye ulemavu. Kwa tunatengeneza an inclusive gender strategy for sports in Zanzibar ambayo itakuja kutupa majibu sasa, initiative ambapo partner wote tukiwapata basi wanaweza kuweka shughuli zao zikaalign na hiyo, na tuko kwenye hatua za kati bado kidogo, nafikiri tunaweza tukakamilisha ndani ya mwezi ujao huo mpango mkakati ambao unakuja kuchangia zaidi kwenye sera ya michezo.
TAMWA kama chama cha waandishi wa habari wanawake, kama taasisi ya kijamii ina jukumu kama taasisi nyingine za kijamii lakini pia za kihabari kuweza kuona jinsi gani tutahamasisha wanawake washiriki kwenye michezo zaidi, lakini hilo ni moja. Jingine la pili ni kuishauri serikali iweke kipaumbele kikubwa kwa wanawake na iweke rasilimali. Rasilimali tukizungumzia, tunazungumzia rasilimali fedha kuwawezesha kupata chochote, kushiriki kwenye mashindano mbalimbali, lakini pia kuwateua na kuwatafutia walimu wa kuwa wanawasimamia, na pia kuambia walimu wawe wanawasimamia vizuri. Na kama kuna changamoto, kwa mfano labda mtu atasema mimi mwanangu sitaki ende akachezeshwe tu huko skuli. Nasema kwamba wale walimu lazima wawe wanaangalia yule mtoto asikose masomo yake. Na kama hakosi masomo yake, kwa hiyo afanye vipi ili ahakikishe kwamba kipindi cha masomo chote nabakia skuli, kipindi cha masomo ya ziada naenda skuli, lakini kipindi hichi cha michezo kwa kuna wakati maalum ambao mtoto anaenda kucheza, na ni afya, ni kitu kizuri pia kuwa nacho, na pia ni kitu kama tunasema kama cha kumsaidia yeye mwenyewe. Huwezi ukajua baadaye utahitaji kuingia katika utaalamu upi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli kama TAMWA tuna uwezo huo wa kushawishi, lakini pia kutoa taarifa na taaluma kwa wanajamii kwa ujumla. Saa nyingine wanaona kama labda michezo ni masuala ya wanaume tu, labda ukiingia mwanamke kwenye michezo ni uhuni, vitu kama hivyo. Nadhani pia kama hilo pia ni jukumu letu kama TAMWA.
Sasa kwa sisi uzoefu wetu ambao tumeuona duniani hivi sasa kwamba sekta ya michezo imekuwa ikisaidia katika sehemu ya ajira kwa wanawake, lakini pia vile vile vijana, tukasema kuna kila haja na kila sababu ya kuhakikisha tunawajengea uwezo wanawake pamoja na wasichana ili nao waweze kupata nafasi ya kushiriki katika michezo na pia vile vile kujipatia ajira au chanzo cha fedha na maendeleo kupitia michezo. Na tumeanza kufanya hivyo kupitia program mbalimbali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi. Na kwa hivi sasa kwa mfano kumekuwa na utekelezaji wa mradi ambao umejikita katika kusaidia wanawake, wasichana pamoja na vijana kuweza kuongeza ari yao katika michezo ya netball, basketball pamoja na volleyball. Lakini pia vile vile tumekuwa tukitoa hamasa kwa ujumla katika michezo mingine ikiwemo michezo ya football, kwa sababu tumeona pia wanawake hivi sasa wameendelea kuchipukia katika huo mchezo. Kwa mfano tu hivi majuzi tumeona tumepata Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi ya Uingereza na klabu kikubwa sana ambacho amepata nafasi ya kuajiriwa kule. Lakini tofauti na hapo, kuna historia nzuri ambayo sisi kama Zanzibar tumekuwa nayo. Kwa mfano katika haya mashindano ya michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA, Zanzibar tumekuwa tuna kipaumbele kikubwa kwa hizi skuli zetu zinazoenda kushiriki katika haya mashindano kuwa na nafasi nzuri ya kushinda.
Kwa sasa ZAFELA tuna program ambayo tunatekeleza ya kupinga vitendo vya udhalilishaji, programu ambayo ni ya michezo kwa maendeleo. Lengo kuu ya programu hii ni kuongeza usawa wa kijinsia katika michezo pamoja na kupinga vitendo vya udhalilishaji katika jamii na katika michezo kwa ujumla. Kupitia programu hii ZAFELA imeandaa mwongozo ambao unakwenda kuwalinda wote wana michezo, wanawake na wanaume, kutokana na any kind of abuse inayotokezea katika michezo. Lengo kuu la kuandaa hii safeguarding ni kuweza kuwalinda wanamichezo kutokana na udhalilishaji ambao unatokezea. Safeguarding hii imehusisha vitu vitatu: kuprevent, kurespond na kureport. Hii safeguarding itaweza kutengeneza mazingira ambayo sasa wataweza wanawake nao kwa wingi kushiriki katika michezo. Jamii yetu inafahamu kwamba michezo kwa wanawake ni uhuni, kitu ambacho kiko tofauti. Ikiwa kuna mazingira salama na rafiki na hii miongozo ambayo itaongoza na kuwakinga wote, basi wote wanaweza kushiriki.
Mpira wa miguu ni mchezo pendwa duniani na visiwani Zanzibar umeshika kasi. Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF Hussein Ahmada Vuai anaelezea namna walivyojipanga na kuwafungulia fursa zaidi wanawake.
Tunafahamu vizuri kwamba mchezo huu umehodhiwa zaidi na jinsia ya kiume, na ndivyo ambavyo mara nyingi watu wamekuwa wakizoea wakiona kwamba ukichezwa katika hilo eneo, lakini kiukweli na wanawake nao wana nafasi yao, na sisi kama ZFF katika kuendana na mipango mikakati na dira ya kukuza mpira huu ya CAF pamoja na FIFA ni kuona nao wanawake wanapata nafasi ya ushiriki katika huu mchezo. Kwa hiyo kama ZFF pamoja na mambo mengine tumekuwa na ligi kuu ya wanawake ya Zanzibar ambayo imekuwa ikitoa nafasi kubwa sana kwa wanawake kuweza kushiriki moja kwa moja katika mchezo wa mpira wa miguu. Lakini sambamba na hilo tunazo timu zetu za taifa, na kitu kizuri kwamba tuna timu za taifa zote za umri ule ambao CECAFA, CAF mara nyingi kwa ukanda wetu wamekuwa wakiagiza kuweza kuwa nazo hizo timu za taifa, kuwa na timu ya taifa ya wakubwa ya wanawake, yani senior ambao tunaita Zanzibar Queen, lakini pia kuna timu za wanawake za wasichana ambazo ni under 20, under 18 na under 17. Sisi kama ZFF tumezingatia yote hayo na hizo timu zote tupo nazo, na zaidi kupitia katika ligi zetu hizi ambazo tunacheza ligi kuu, lakini pia na mpango maalum ambao upo chini ya mkurugenzi wetu wa ufundi wa kuona tunaweza kupata wachezaji na kuwa na wachezaji kwa idadi toshelevu ya wasichana katika hizo under 17, under 18 na under 20. Kwa hiyo kwetu sisi tuna mipango mikakati mizuri katika hilo eneo, lakini kubwa zaidi ni kuona hawa wasichana ama wanawake wanashiriki katika michezo. Lakini si tu kushiriki, kushiriki liwe jambo moja, ila kushiriki wakiwa wana tunzwa na kulindwa na kukingwa na vitendo vyote vile ambavyo mara nyingi vinakuwepo, especially udhalilishaji wa kijinsia.
Basi kama ZFF tumekuwa tukilizingatia ile kwa 100% na ndio maana kwenye ligi yetu ya Zanzibar, kwenye kanuni zetu hizi za mashindano pamoja na mambo mengine, tumehakikisha kwamba bado tunalinda silka na mila ya Mzanzibari kwa mtoto wa kike. Ndio maana kanuni yetu imetaja namna ya uvaaji katika ushiriki wa ligi zetu hizi, si tu ushiriki katika ligi lakini pia katika timu za taifa. Kwa maana hili tumeliona kama ni mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba tunamlinda huyu mtoto wa kike, kwa sababu kwanza juu kwamba tunakwenda kucheza mchezo, lakini silka na mila ya Mzanzibari lazima tuizingatie mwanzo. Ndio maana kwa ukubwa wake imeelezwa mle kwenye kanuni yetu, na bado tumehakikisha kwamba wasichana hawa, wanawake hawa ambao wanashiriki michezo yetu, kuona kwamba bado wanabaki katika hilo eneo, wanabaki katika uhalisia. Kwa hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili sisi kama ZFF ambalo tumelifanya ni kuhakikisha kwamba kwanza katika mfano timu yetu ya taifa, sisi tumeweka hasa kabisa miongozo kwenye timu yetu taifa kwamba 90% ya benchi la ufundi lazima liundwe na wanawake wenyewe, na huu ni mpango mkakati ambao tumeuona kwamba utakwenda kupunguza kama sio kuondosha moja kwa moja vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, kwa sababu tumeona kwamba benchi letu la ufundi la timu za taifa hizi, kukiwa kuna asilimia kubwa ya wanaume ambao itakuwa ni jinsia tofauti, kuna ule uwezekano kukaribisha hivi vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Kwa sisi ZFF kuona njia gani ya kuweza kuviondoa, kwa sababu tunavipiga vita hivi kwa mikono yetu yote na nguvu zetu zote na akili zetu zote. Tumehakikisha kwamba tunawekeza ile eneo ili kuwapa nafasi wanawake na wasichana waone kwamba kuna usalama wao huku.
Wizara ya Michezo kupitia mrajisi wa vyama vya michezo Abubakar Lunda anaelezea mikakati ya wizara katika kuweka usawa wa kijinsia michezoni.
Mikakati ya serikali ni kuhakikisha kwamba miongozo yote ambayo tutakuwa tunaiandaa kama serikali, basi tunaweka utaratibu maalum wa kuhakikisha watoto wa kike wanashiriki, na si tu wa kike, hata walemavu na wao wanapata fursa. Tusipotengeneza mazingira wezeshi, maana yake inaweza kuwa ni ngumu. Kama tunavyojua tamaduni zetu hazishawishi moja kwa moja watoto wa kike kushiriki michezo, lakini kama serikali tukiamua na tukaweka njia ambazo zitawawezesha, mimi naamini wazazi ndio sisi na watoto watapata fursa na tunaweza tukafanikiwa. Kupitia idara ya michezo tumewahi kufanya kozi za uongozi wa michezo na tulitoa kipaumbele kwa watoto wa kike na walishiriki watoto wa kike wasiopungua 20. Kwa hiyo imefanyika si chini ya phase 2-3 hivi. Kwa hiyo na hili lenyewe tunalijua kwamba tukiwapatia elimu itakuwa rahisi kwao pia kusogea kuja kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye masuala ya michezo. Kwenye swala la uchezaji tumejaribu kufanya mazingira tofauti. Ziko akademi za watoto wa kike ambazo zimeanzishwa. Kuna moja inaitwa Zanzibar Spark. Ni timu ambayo ya watoto wa kike wa under 15, na hata juzi walipata kushiriki mashindano fulani hivi, tournament tu moja bonanza tu lilifanyika kule Ufaransa, walikwenda wakatuwakilisha. Na lengo na madhumuni kwamba kuwashawishi watoto hawa waanze hii michezo toka wakiwa wadogo ili waweze kufaidika vizuri huko mbele. Kwa hiyo tuwapongeze, lakini pia tuwatie ujasiri na tuwatie moyo wale wazee ambao tayari wanaruhusu watoto wao kushiriki michezo, kwani ni sehemu moja ambayo inaweza ikawajenga hawa watoto.
Kuna kila sababu ya kuendelea kuimarisha miundombinu na kutoa elimu kwa jamii kuwa na mwamko wa kuwapa nafasi sawa wanawake kushiriki michezoni. Maana michezo ni fursa, michezo ni afya, michezo hujenga umoja, michezo huunganisha mataifa mbalimbali.